Ni kwa mara yako ya kwanza, tunakukaribisha sana. Karibu usubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila siku tunapokuwa tukirusha vipindi vyetu. Na leo tunazungumza wakati Mungu anapokaa kimya, je, unamwamini bado? Kama binadamu, kama wanadamu ambao tumeumbwa katika ulimwengu huu wenye dhambi, kuna nyakati ambazo si za kufurahisha katika maisha yetu. Hata kama tumempokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wetu, lakini bado kuna nyakati zimekuwa za vilio, nyakati za masononeko, nyakati ambazo tumehisi kana kwamba huenda ikawa Mungu ametuacha katika hili tunalopitia. Hata wewe unanisikiliza hapa Hoperize Ministries, huenda ikawa kuna nyakati unazopitia sasa katika hili umeomba Mungu kwa muda mrefu, ukadhani ya kwamba mbona hili kana kwamba Mungu ameniacha katika hili. Ni kweli nyakati ngumu zipo ambazo zinatuletea majonzi, zinatuletea vilio. Huenda ikawa ni kwenye familia yako, ni afya yako, ni kazi yako, ni biashara yako. Umefunga wakati mwingine hata na kuomba, unajiuliza hivi Mungu yupo? Nataka nikuulize, hivi unavyodhani rafiki yangu ni kwamba Mungu haoni hali unayoipitia? Jibu ni kwamba Mungu anaona hali unayopitia. Maana neno lake linasema ya kwamba nalikujua tangu tumboni mwa mama yako, kabla misingi ya ulimwengu kuumbwa, Mungu alikufahamu. Na hata hali unayopitia sasa hivi, nataka nikuambia kwamba Mungu anaijua na anajua jinsi unavyokuwa mwaminifu katika hali hiyo, jinsi unavyoteseka na jinsi unavyoumizwa na hali kama hiyo. Lakini hebu tujikumbushe kidogo juu ya Israeli ambao walikuwa wakisafiri, na walipofika mahali ambapo nyuma yao maadui wanakuja, mbele ipo bahari, wanapaswa wavuke. Katikati ya pale Mungu alionyesha njia kwa wakati wake sahihi. Lakini pia katikati ya safari yao kuwa ndefu, kuna kitu Mungu alichokuwa akiwatengeneza katikati ya safari hiyo. Lakini pia hebu tukumbuke uzoefu wa Yusufu ambaye anauzwa na ndugu zake, lakini pia anaenda katika jumba lile la kifalme, anasingiziwa, anakaa gerezani, maisha ya taabu. Huenda ikawa ingekuwa ni wewe unapitia hali kama ile, ungelisema ya kwamba Mungu amekuacha katika hali kama zile. Lakini nafikiri tunafahamu ya kwamba katika uzoefu wa Yusufu katika kupitia gerezani, kuuzwa na ndugu zake, kuna kitu Mungu alikuwa anatengeneza ndani yake. Kuna kitu Mungu alikuwa anakifanya kwa Yusufu ambacho tunafahamu nini kilitokea baadaye kwa Yusufu katika kupitia hali zote zile za kuwekwa gerezani, za kusingiziwa, za kuuzwa na ndugu yake. Kuna kitu Mungu alikuwa akikitengeneza. Rafiki yangu unanisikiliza hapa Hoperize Ministries, sijui ya kwamba ni kitu gani ambacho Mungu anatengeneza kwako ambacho kinakuletea maumivu wakati mwingine. Sijui kuna njia ambayo unaipitia kwa sasa, unaona kana kwamba lipo giza nene katika maisha yako. Unaona ya kwamba upo wasiwasi mkubwa, huoni nuru katika njia unayopitia. Lakini ngoja nikuhakikishie rafiki yangu ya kwamba katikati ya magumu tunayoyapitia, bado Mungu yupo akitutazama. Bado Mungu yupo kwa ajili ya kutengeneza tabia zetu. Bado Mungu yupo kwa ajili ya kututengenezea kilicho bora zaidi. Nataka nikutie moyo ya kwamba ikiwa kuna nyakati ulikuwa umekata tamaa ukahisi huenda ikawa Mungu hayupo pamoja na wewe, umedumu kuwa mwaminifu, baki kuwa mwaminifu. Ukimya wa Mungu si kwamba Mungu haoni changamoto unayopitia. Ukimya wa Mungu si kwamba hashughulikii jambo lako. Mungu analishughulikia jambo lako katika ukimya huo unaouona. Dumu kuwa mwaminifu siku zote. Mungu anashughulikia na jambo lako hilo. Ni kushukuru sana unayefuatilia hapa Hoperize Ministries. Ni kuombe tafadhali subscribe katika channel hii ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kila siku tunapokuwa tukiziweka hewani. Mungu akubariki sana. Kuwa mvumilivu na